Imeandikwa kwamba kwa dakika 3, dakika ni 3 tu, mwalimu anapeleka swali. Nitaomba mwalimu, simama, umesikia yote yaliyofundishwa, karibia, uliza swali ambalo halina upinde upinde, swali lende directement juste au but. Karibu mwalimu, Mwalimu Jospin, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni salamu kwa Waislamu wanapenda salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa swali langu hivi liko katika Suratul Ankabut 47. Msomaji, nisomee kwanza hiyo mbele niendeleshi kidogo.
Nipo mwalimu.
Natwanga swali natamba na dakika zangu.
Sura ya Buibui 29:47.
Twende. Munisikilize swali langu, msijifanye mko naandika na mtasikie. Twende haraka.
Sura ya Buibui inasema hivi: na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani,
Inasema nini? Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Jamani, tunarumbana hapa lakini Allah anajua Biblia jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa tu ndio wanampinga Mungu wao, lakini Allah anajua Biblia. Sasa hapa hivi wanakataa hii Biblia ya kuwa sio hiyo. Ni bongo, ni kweli? Wanasema hii Biblia haiko ndio hii. Sawa? Sasa hii Biblia ya Allah, sikiliza swali yangu. Hii Biblia ya Allah aliyoiteremsha, aliiteremshia wanani? Jambo la pili, hii Biblia ya Allah ina vitabu ngapi na inasomwa na inapatikana wapi? Ndio swali langu. Wanakatala hii kwanza Biblia, wanasema hii asema haiko Biblia.
Ndio.
Sasa ile Biblia ya Allah, nani baliteremshia banani? Jambo la pili, ina vitabu vingapi? Jambo la tatu, inapatikana wapi? Kwa sababu kanuni ya Mungu ni kulinda vitabu vyake. Kanuni, vitabu vya Mungu haviwezi potea, na Allah anateremsha kitabu kinaitwa Biblia. Sasa kwa kutamba na dakika zangu, mwenyekiti, nilinde na muda wangu, sikilize. Sikilize msomaji. Ufunuo 19:9. Changamuka.
Ufunuo 19:9.
Ubarikiwe.
Inashuhudia inasema hivi:
Na atakaye kuja jibu swali ajipange, kwa sababu ningali narudi hapa.
naye akaniambia, andika, heri walioitwa kwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo.
Twende haraka. Andika. Ubarikiwe.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli, maneno Biblia,
Akaniambia, unasoma nini? Biblia. Maneno yale ya Biblia ni maneno
maneno ni maneno ya kweli ya Mungu.
na Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana. Biblia ni kweli na ni ya Mungu, haina mpinzani.
Haya mwalimu, nipe chuma changu. Asante, swali uishaweka sasa, unataka nisomba mikrofoni. Asante sana. Haleluya!
Amina.
Eti Waislamu hawataki hii Biblia, lakini tunasikia mKurani aya imetolewa 29:47 inasema Allah aliteremusha Biblia.
Ndio.
Mwalimu anauliza, hii Biblia ambayo tumesikia mKurani, kwanza iko wapi? Iko na vitabu ngapi? Na iliteremshiwa nani? Mwenyekiti mwenza, mimi siongezi, usiseme niliwalemea. Karibu, pokea mwalimu.
Madamu hapo.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Wao wanauliza swali, wanaanza kama maake, mbona ile swali hata unalala unalamuka unajibu hiyo swali. Unaona bwana? Jambo la kwanza. Jambo la pili, tufanye hange na maneno ya wahubiri. Andiko kama itaje Biblia, usiongeze Biblia. Tufanye attention katika andiko ambayo maliza tolewa hapa, hii ya Biblia yenyewe ilitajwa, haikutajwa ndani Biblia. Sawa? Ya Ufunuo haikutajwa ndani Biblia. Faisons attention mu maneno ambayo tuko tunasema. Tulisema wazi tuseme tunaongeza kile kenye kiko munini mu maandiko. Mkubwa Alimasi njoo karibu dakika 7 uje ujibu swali. Anasema wanatunga swali kusema kwamba Biblia ya Allah iko wapi na vitabu vingapi? Nafikiri ndio swali ambao wanauliza. Si ndio hivyo? Inshallah. Na imeteremshiwa nani?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, haleluya.
Wakristo, haleluya. Na nadhani ya kwamba swali la ndugu yetu ambaye amekuja kuuliza, anataka ajue Biblia ambayo kutokana na vile alivyosema yeye Mungu aliteremsha iko wapi, ina vitabu vingapi? Lakini tusome kwanza aya. Unajua tukisoma maandiko tusiongezi maneno, kwa sababu tukiongeza tunakuja kupoteza watu ambao wamekuja kutusikia. Hebu soma hiyo sasa 29:47.
Inasema Qur'an walioitoa.
Wewe msomaji, mimi siendi Kikongomani, nakwenda Kiburundi Burundi ili niwatie sawa.
Naam.
Soma.
Inasema na namna hivi
Inasemaje? Sikia Biblia hii ni Kiswahili. Na namna hivi, ehe.
tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
Tulia. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha nini?
Cha Qur'ani.
Cha Qur'an. Kumbe Muhammad Mungu alimteremshia nini?
Qur'an.
Kitabu ambacho cha kitabu ni nini? Ni Qur'an.
Qur'an.
Hilo ni la kwanza. Tunapata Mungu aliteremsha kitabu. Bimaana kuteremshwa kwa kitabu hicho kimetoka kwa Mungu, Mungu akakiteremsha akampa nani? Mtume Muhammad. Labda swali wangetuuliza, je, kiliteremka vipi na kilimfikia Muhammad vipi, ili tuwafunze. Maliza.
Inaendelea basi.
Ehe. Sikia sasa, tumemaliza etape ya kwanza, Muhammad kuteremshiwa nini? Qur'an. Ya pili, etape ya pili. Basi, ehe.
Etapu ya pili nasema basi
Sikia, basi hichi ni Kiswahili. Basi wale, sikia sasa, kuna kuteremshiwa na kuna kupewa.
wale tuliowapa. Naam. Sawa sawa.
Kuna wale ambao walipewa na kuna wale ambao waliteremshiwa.
Aha. Sawa sawa.
Kupewa ni different entre kupewa na kuteremshiwa, ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa. Takbir!
Allahu Akbar.
Wakristo, haleluya. Kumbe tulia sasa, kumbe kupewa, wale ambao walifanya nini?
Walipewa.
Walipewa. Walipewa na nani? Hawakupewa na Mungu. Wala
Tunaomba watuendelee mwalimu.
Endelea baba, endelea inshallah.
kumbe tunapata ni vitu viwili, kupewa na kuteremshiwa. Mungu ndo alimteremshia Mtume Muhammad kitabu, na tunashukuru kuona ametoa hiyo aya ya kwamba Muhammad aliteremshiwa nini? Kitabu. Lakini sasa Mungu ananukuu, anasema wale ambao waliopewa kitabu. Swali lenye liko, waliopewa walipewa na nani hicho kitabu? Kwa sababu Mungu hakikuwapa, kwa sababu Mungu hakikuteremsha. Kama ni wa kweli, ili sisi tulete hiyo Biblia ya Mungu ametuuliza, atuoneshe ndani ya vitabu wapi Mungu anasema Biblia ni kitabu changu, ili tuamini.
Sawa sawa.
Ndio haja sasa hapa. Kumbe kuna Biblia walipewa na wanani? Na Waroma, na watu wa Roma, na wanani walioandika wanani? Ndio haja sasa sisi Biblia hatuiamini na wala sio kitabu cha Mungu. Tunakwenda sasa, tunakwenda kwenye mambo mengine. Akatoa Ufunuo 19:9, soma.
Ufunuo 19:9
Mungu haijui Biblia.
inasema
Mungu haijui Biblia. Na mwenye yani msomaji, nawapa examen. So si wasomi.
ndio
Hiyo aya hiyo originali ya Qur'ani iko kwenye lugha gani?
Kiarabu
Kiarabu. Waje wasome Mkiarabu. Wallahi wakikuta neno Biblia, mimi naritaji na wakawafuata kuwa Wakristo, kwa sababu Biblia Mkiarabu inaitwa Alkitabu Muqaddas, Al-Muqaddas ndio Biblia Mkiarabu.
Libya.
Aisome hiyo aya akikuta neno Biblia, huyu ni mtafsiri, alitaka watu waelewe.
Naam.
Endelea.
Inasema 19:9
Ehe. Urenyo provisoire inaanza. Ehe.
inasema 19:9, naye akaniambia andika.
Ndio. Inasemaje? Yaani naye akanambia, sikiliza. Naye akanambia, ni andiko alisema, asema nimwambie aandike Biblia. Huyu Yohana anafunuliwa, anaambiwa andika. Sikiliza, andika. Ni Yohana amefunuliwa, anaambiwa Anaambiwa andika.
Sawa sawa. Biblia ndiyo inasema andika. Alikuwa anaandika kipi na Biblia ndio inasema?
Alikuwa anaandika kitabu gani? Na yeye anafunuliwa kwa hiyo hiyo Biblia. Hapo aliambiwa andika, bado hajaambiwa aandike Biblia, aliambiwa andika. Nyinyi njooni mtuambie aliyoambiwa aandike kitabu gani, na yeye ndio alifanya nini?
Aliandika.
Ameandika. Hapo swali lingine, angalia penye Wakristo ni waongo, angalia penye Wakristo ni waongo. Walikuja hapo wakasema hivi, oh, Biblia ni kitabu cha Mungu. Hakuna na shida. Biblia ni kitabu cha Mungu, sijui hivi na hivi. Qurani sio kitabu cha Mungu. Kitabu ambacho ni cha Biblia, wao wanasema ni kitabu cha Mungu. Kitabu kinakosa kujishuhudia chenyewe kuwa mimi ni kitabu cha nani? Cha Mungu. Hicho kitabu cha Qurani wanachokipinga ndio wanakikosa kujisaidiza. Unaona kama hapo kuna uongo katikati.
Fikiria wewe mwenye akili, fikiria.
Fikiria, wanasema Qurani sio kitabu cha nani? Cha Mungu.
Cha Mungu.
Hicho kitabu, kwa kuwa Biblia haijitambui kuwa kitabu ni cha Mungu, wanashikilia sasa hata twende Qurani. Sawa? Kumbe walete andiko wapi Mungu anaijua Biblia? Ndio mada. Akawa hapa akasema mambo ya ulevi, akasema mambo ya nini? Alisema kupunguza. Zimekwisha, hakuna shida.
Mashaallah.
Waislamu, takbir, takbir!
Allahu akbar. Allahu akbar.
Naona kwamba mikono inafanya hivi, inasema kwamba nashuhudia kwamba Mungu ni umoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Kufanya hivi, naona wanaanza badilisha, unabadilisha sasa hivi.
Mashaallah.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Watakaojua kama alijibia wala hakujibia ni mwalimu ambaye aliuliza swali. Sasa wewe utabaki pale usikie. Mwalimu iko wazi, anasema katika originalite ya maandishi ya Qur'ani hamuna neno Biblia. Ile aya tutasoma kwa Kiarabu, na ukitaka mwenyewe na elimu ya Kiarabu kule atakuja akutana kwamba hayo ni maandishi ambayo wafasiri walitia ambayo neno Biblia. Originalite ya Qur'ani mwalimu ameshajibu ya kwamba hamuna neno Biblia, na hiyo ni maneno ambayo wafasiri walitia katika kufasiri Qur'ani, lakini originalite hakuna neno Biblia. Ndio response ambayo mwalimu alizungumza katika ile swali. Sasa tunarudisha mic kwa upande wa pili ili akaribishe mwalimu wa upande wa Wakristo aje asikie kama je, alijibiwa au la. Inshallah, karibu.
Aya, kwa sababu mwenyekiti amenipa nafasi na ameongea mengi, wacha na mimi niweke neno wa ndugu yangu. Unajua, nilisikia mwalimu asema wacha nijibu kiburundi Burundi. Sasa najiuliza kujibu kiburundi Burundi ndio kuzungumza uongo, ndugu zanguni?
Hapo sasa
Asema originalite ya Qur'ani hamuna neno Biblia, lakini tumeisoma pale, na kama mtasingizia kama iko mabano kwa ile aya, hata Qur'ani iko mabano. Kwa hiyo Qur'ani sio ya Mungu kwa imani yenu, si ndio?
ndio
Ndugu zangu, tujue kuambia watu kweli, kweli takuwekeni huru nyie, hilo liko wazi. Nafikiri hapo hakuna utata. Swali liliwekwa, mwalimu wa Burundi analetwa leo juu tuaseme bongo Bukavu. Sasa sisi wa Kongo hatupendake uongo.
shida transporo ya bongo.
Amesema wacha nijibu kiburundi Burundi, mpaka kamera ikamshangaa. Mimi napendaga Warundi sana eh.
Ai
Warundi ni ndugu zangu kweli, hata yule nampenda.
kabisa, ndio
Lakini tatizo ni hii kusema uongo tena mbele ya kamera, ndugu zangu.
shida mwalimu.
Halafu kwa sababu swali lingali nzima nzima, swali lilikuwa ni munakataa Biblia, tuko na wafundisha hamutaki sikia. Sasa munasema ala wenu Mungu wenu iko na Biblia yake. Mukaulizwa ile Biblia ya ala wenu kwanza, nani mwenye aliipokeaka? Pili, ile Biblia ya ala wenu iko wapi? Muilete mtuoneshe, juu hii tunawahubiri hamusikii. Nafikiri akiajibiwa na tupeleke mwalimu, dakika unazo 5, Peleka vitu mwalimu. Hawa watu wanataka waone Mungu siku moja.
Okay.
Usipozungumza Mungu atakulaumu na Mungu atakudai hizi nafsi zote. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kweli niweke swali kisha Waislamu wajibu? Haiwezekani mpaka kiama.
Kabisa mwalimu.
Jamani, wamejibu. Munalipia mtu transporo ya bure na chakula ya bure, kisha nawatia aibu kwenye mkutano mzima wa namna hivi.
Shida mwalimu.
Poleni sana. Kama ndio walimu mnategemea hawa, kesho mtaenda nyote kanisani. Rudia hiyo aya.
Tunarudi sura ya Buibui.
Sikiliza anasema nini? Rudia ya mzuri kaka.
Buibui anasema hivi, na namna hivi
Inasema nini? Na namna hivi
tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
tumekuteremshia. Ala anasema si vile?
Ndio, tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa,
Sawa? Twende wale tatizo Swahili, si ni wa Burundi, tatizo Swahili. Chanzo ni nini? Ala anasema wale tuliowapa, hapana waliopewa. Wale tuliowapa. Bima, hapana wale waliopewa.
angali mmoja tu akisema
Angali mmoja ule kwa anasema tatizo Swahili, mumsamee ndugu zangu.
ndio
Kiburundi Burundi tu. Kiburundi Burundi.
shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, hii Qur'ani hii 68:44 ni hadithi.
Nipo
Na wewe nitafutie Petro wa pili 1:16. Changamka haraka.
68:44.
Inasema nini?
Niache na wakazalilika hadisi.
Ehe. 68:46, twende.
46.
Na 44 pale pale.
Niache nao wanaokadhibisha hadisi hii Qur'ani ni hadisi,
Niache. Kumbe Qur'ani ni nini? Hadithi njoo hadisi eleza. Eske kwa Wakristo tunapenda mahadisi? Petro wa pili 1:16.
maana hatufuati hadisi zilizotengenezwa kwa hila.
Nani anapenda apate hadisi?
Hakuna
Hatupate hadisi. Kiburundi Burundi tu, Kiburundi Burundi. Tena zinatengenezwa kwa hila.
kwa hila.
Zilitengenezwa namna gani? Kamata Surati Furqan aya yake ya 5, soma pale usikilize.
25:5.
Twende usikilize.
Kitabu cha Qur'ani ni visa vya watu alivyoviandikisha Muhammad,
Ni visa vya watu. Twende alivyoviandikisha Muhammad akadai kuwa, twende twende, Muhammad anasomewa asubuhi,
akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha na wasimulia watu.
anaenda sumulia hadithi, na wakati mwenyewe alikuwa anamsumulia hadithi alikufa, wahai ukakatika. Kamata kitabu pale vile Raika al-Maktum ukurasa wa 104, twende haraka, twende.
Halaiki al-Maktum, Khadija kaondoka na kumpeleka kwa Waraka.
Hawa wanatayarishiwa kubatizwa, na mkiogopa maji ya baridi tutachemsha juu yetu.
Ndio akaondoka na kumpeleka kwa Waraka
Twende usikie. Akaondoka kumpeleka kwa Waraka.
bin Asad bin Abdulaziz.
Maliza, maliza, maliza chini, iwapo itakuwa ndio.
Iwapo itakuwa mpaka wakati huo nitakunusuru baada ya siku hiyo.
Ehe,
Waraka hakuishi siku nyingi, akafariki duniani na wahai ukakatika,
akakufa. Twende ukakatika. Hadithi zote zenye walikuwa wanamsimulia zikafanya nini?
zikaisha.
Mwalimu.
Ujibu swali, hamwezi jibu swali.
Aya.
Waraka kaenda nazo kaburini.
Inaonekana vimeisha mbio juu ni vya bien. Haleluya!
Amen.
Hapa hakuna vitabu mbili ya Mungu, ni Biblia tu. Ulishaona wapi mahadisi zikakuwa maneno ya Mungu? Mungu alikosa maneno mpaka mahadisi zikuwe maneno yake? Hilo halipo. Haya, sasa nafikiri mwalimu sasa kwa iko napiga pilau za Burundi, ataiwa kama kule nilisema bongo, lakini kule nilidanganya. Yule mwalimu alinipiga swali msumari, singevuka. Haya, mimi nafikiri kila kitu kinaendelea vizuri na tumemaliza raundi ya kwanza ya swali. Hapa sasa ni muda mzuri, msikize ndugu zanguni. Swali letu tumeuliza limebakia nzima nzima, litazunguruka Maka na Madina. Swali halitaenda fasi, ni nzima tu.